Breaking news zilizotufikia chumba cha habari BMTV Tanzania ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Ruge Mutahaba. Wiki mbili zilizopita tumeripoti hapa hapa kupitia chaneli yetu ya BMTV Tanzania kwamba Ruge Mutahaba alikuwa anaumwa sana na taarifa zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugonjwa wake. Hivyo basi kama familia, as family, waliamua kuweka wazi kuhusiana na ugonjwa wa Ruge, na ambapo Mbaki Mutahaba, mdogo wa Ruge Mutahaba, aliweka wazi kuwa Ruge Mutahaba anasumbuliwa na tatizo la figo. Hivyo basi alilazwa Tanzania, hapa nchini Tanzania, mwaka jana kidogo katika hospitali ya Kairuki, na baadaye akahamishiwa India hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini baada ya jopo la madaktari wa Kairuki pamoja na Muhimbili kukaa na kujadili kuona jinsi gani wanaweza kumsaidia, wakaamua ni bora akatibiwe nchini South Africa. Hivyo basi wakaamua kuishauri familia yake na Ruge Mutahaba akapelekwa nchini South Africa kwa ajili ya matibabu, na hali yake haikuwa mzuri sana. Hivyo basi kitendo cha kupelekwa South Africa ni kwa ajili ya kupata matibabu, na baada ya hapo Ruge matibabu yake yalikuwa yanatumia gharama kubwa sana, kiasi kwamba kwa siku alikuwa anatakiwa atoe pesa taslimu zaidi ya milioni 5 ama milioni 6 kwa ajili ya kupata hayo matibabu. Hivyo basi familia kama family ikaamua kuweka wazi na kuomba msaada kwa Watanzania, kwa sababu ukizingatia Ruge amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepeleka tasnia yetu ya muziki ama sanaa kiujumla mbele, kwa sababu Ruge amekuwa akisaidia vijana wengi sana kufikia ndoto zao, akiwemo Diamond Platnumz, Ali Kiba, Lina na wengine wengi ambao wamepitia kwenye mikono ya Ruge. Ukizingatia bado kulikuwa na taasisi ile ya THT ambayo alikuwa akiisimamia kwa ajili ya kukuza vipaji vya wasanii wetu ama wanamuziki wachanga ambao mpaka leo hii wanaweza wakawa wanamkumbuka sana Ruge kwa mchango wao mkubwa jinsi alivyowasaidia katika maisha yao ya kimuziki. Naam, kwa hiyo naomba ufahamu hivyo kwamba Ruge amefariki dunia leo tarehe 26 Februari 2019, na hivyo basi kwa kila ambacho kitaendelea lazima tutakujuza hapa hapa kupitia BMTV. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli
Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametwiti na kuandika hivi:
nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakukumbuka kwa mchango wako mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Pole wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amen. Haya ndo maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Historia fupi kuhusu Ruge Mutahaba: alizaliwa mwaka 1970 Brooklyn, New York, United States. Alipata elimu ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la sita akiwa Arusha Primary School, na baadaye alihamishiwa darasa la saba ambako alimaliza elimu ya msingi akiwa katika shule ya Primary School ya Mlimani, na baadaye kujiunga masomo ya O-level akiwa katika shule ya sekondari ya Forodhani Secondary School, na baadaye kujiunga na masomo ya A-level Pugu High School, na baadaye akajiunga na San Jose University of California ambako alipata degree ya bachelor katika swala la marketing. Baada ya hapo Ruge alirudi nchini Tanzania ambako alikutana na Joseph Kusaga ambaye ni bosi mwenzake, ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za kupiga disco, night disco zile. Na baada ya hapo Ruge aliungana na Joseph Kusaga wakafungua Clouds Media wakiwa mjini Arusha. Ruge Mutahaba katika uhai wake alibahatika kupata watoto wawili ambao alizaa na Zamaradi Mketema, mtoto wa kiume pamoja na wa kike.
Ya, hiyo ndio taarifa fupi tu kuhusiana na Ruge Mutahaba. Tutamkumbuka sana Ruge Mutahaba. Kama BMTV Tanzania tunatoa pole kwa familia, jamaa, marafiki pia ambao wameguswa na msiba huu.
Endelea kubaki na sisi BMTV Tanzania kwa ajili ya kupata more updates kwa kile kinachoendelea. Asante sana, endelea kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Asanteni sana.